Mwako uone habari yako itakuwa njema. Ukitembea ni Yesu tu, mweke ndani yako angalie, maana kuna vitu vingine vinatoka vyenyewe automatic. Haleluya, haleluya.
Amen.
Iwe ni tamaa, iwe nini. Binti, nilikuwa napiga injili, tulia. Nilikuwa napiga injili, tulia. Utaiona kama baadaye. Tulia kabisa, tulia, tulia. Weka mawazo yako hapa, weka mawazo yako hapa. Naambia habari ya kuacha dhambi. Kila mtu hapa anajua kabisa. Eza wewe ulikuwa mshirikina, eza wewe ulikuwa ni mwongo, eza wewe ni mfito unafitanisha huku na huku. Wakati sasa hivi nimwambie Baba nimeacha. Mwambie Yesu kama wewe peke yako, Baba nimeacha. Naacha uongo, naacha fitina, naacha si usuda, naacha kusingizia, naacha ushirikina. Maana anasema ukiwa mshirikina wewe ni mfasi wa mchawi, wewe ni mfasi wa mchawi. Nasema ushirikina haufai, hiyo ni dhambi kabisa. Achana nayo hii kitu, achana nayo kitu. Mwambie Mungu, habari zako nitafute kwako wewe, nije kwa Yesu, kwa nabii, nipate habari zangu, sio habari ya kwenda waganga kienyeji kwamba nitabirie niangalie, je, mimi nitaolewa na fulani, nitaolewa na Yusufu, amradi atanioa. Sikiliza, mwambie Yesu, Yesu ndo anajua habari yako kwamba kweli atakuoa au hatakuoa, sio vinginevyo. Lakini watu wanasahau kwamba walikwenda habari kwa waganga kienyeji, wapate habari zao juu yao, wapate juu ya maisha yao. Kuna mtu mmoja ambaye ni mkuu wa wakuu wote, huyo ambaye anaitwa ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mkuu kwa waganga. Ukimtafuta habari hiyo atakupasha habari. Yesu alikaa akatulia akasema, sikilizeni, yalipasa mimi niondoke, maana nikiondoka yule Mtakatifu atakuja kuwapata, ni msaidizi wenu, atakupasha habari zijazo, zilizopo na zilizokuza, kwamba kuna Roho Mtakatifu, tafuta Mungu. Lakini wanadamu wanasahau kabisa, wanatafuta habari ya kuhusu Yesu Kristo, wanataka kienyeji kule, wasangoma huko, wanapigwa tunguli, wanapigwa ramli, wanaambia kina hiki. Sikiliza mpendwa, shetani baba wa uongo, tabia wana kimeongea kabisa pale kwamba shetani baba wa uongo. Nakwambia pendwa, habari zako njoo kwa Yesu, asema habari zako njoo kwa Yesu. Yesu ndio kila kitu. Yesu ndio anajua maisha yako. Yesu ameshika maisha yako. Ukimpa maisha yako Yesu, nakwambia mambo yatakuwa safi, afya njema utapata. Haijalishi kuna mgumu gani, lakini Mungu anajua ndani yako. Ni bora uende mbinguni huku nabuza mguu, huku nabuza mguu, mguu mmoja ndala nyekundu, nyingine ya bluu, lakini uenda mbinguni kuliko kwenda na miguu miwili uko safi kabisa, lakini ukaenda kuwa ukaenda jehanamu. Mimi nakwambia usiangalie mtu anaua mwili, mwangalie mtu anataka kuchukua roho yako, maana huyo mtu na roho, ndani ya roho kuna chembechembe ya uzima, na chembechembe ya uzima. Nakwambia usiogope. Yesu anasema hivi, usiangalie yule mtu anapiga mwili, mwangalie mtu anapiga rohoni, maana rohoni ndio kuna uzima na vile vile ndio kuna mauti ndani ya roho. Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu nikasema habari njema kwamba lazima uachie usamehe. Unaposamehe dhambi yako, dhambi kwa mwenzako, mwenzako amekosea, mwambie nimekusamehe. Maana yake.